Mungu ishie milele, Mungu ambayo unatupenda, Mungu ambayo umetujalia tufike wakati kama huu, Mungu ambayo umekuwa pamoja nasi katika msimu huu wa Pasaka, Baba yetu wa mbinguni, na hata baadaye Bwana utakuwa pamoja nasi. Na hivyo Baba yetu wa mbinguni twasema asante, ni kwa sababu ya kutufikisha wakati kama huu. Twanyenyekea na kutubu dhambi zetu kwa jina lako Mungu, ili Bwana utusamehe na kututakasa na damu yako. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunaomba kwamba Baba, tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana ukanitumie kama chombo chako, ya kwamba Bwana ukanitumie ili Baba wa rehema nikawafikie walio wengi kwa jina lako. Asante Mfalme, mahali pote sauti hii itakapofika, Baba wa rehema, utawabariki watu wako, utawainua watu wako, maana hayo yote twaomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini, amen. Tutaangalia somo letu la pili ambalo ilitoka katika Luka Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 13 hadi 35, na vile vile twajua kwamba tulisoma Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi 14. Na siku ya leo ambayo katika kalenda ya kanisa ni Jumapili ya kufufuka kwake Bwana Yesu, ama ukipenda siku ya Pasaka, siku ya Pasaka. Na neno kuu asubuhi hii ni kwamba maana ya ufufuo kwetu, maana ya ufufuo kwetu. Tunajua kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa na akafufuka baada ya siku tatu kama vile maandiko yanavyosema, ambayo ni siku ya leo Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Na katika somo letu la kwanza ambalo ilikuwa ni Ezekieli 37 mstari wa 4 hadi 14, tunasoma jinsi Mungu alivyotumia nabii wake Ezekieli kutabiri kwa mifupa ama kutabiria mifupa mikavu na zikawa hai, na akapeana mfano ya kwamba mifupa hizo mikavu ilikuwa ni wana wa Israeli walipokuwa wakipitia shida, walipo kufa katika mienendo yao, lakini Bwana alipokuja kuwarejea tena na kuwatabiria tena wakaweza kuwa na uhai. Na tunaona kwamba Yesu Kristo alikufa naye pia akafufuka, na maandiko yanasema sasa yuko kwa Baba akituombea, akituombea. Na sasa hebu kwa dakika chache tujiulize jinsi ufufuo wake Yesu una maana gani kwetu. Ufufuo wake Yesu ina maana kwetu, na maana haya kwetu sisi wa Kristo na hata kwa ulimwengu mzima. Jambo la kwanza ni kwamba baada ya Yesu kufufuka, kufa na kufufuka, sasa tumeweza kupokea maisha mapya, maisha mapya katika Kristo, maisha mapya katika Kristo. Na anatuahidi ya kwamba tunapompokea tutaishi tena, japo kuwa hata tukifa, lakini mienendo yetu yatabaki yakiishi. Na kwa kila muamini tunaambiwa na maandiko ya kwamba kuna matumaini kwa ajili ya Kristo kufufuka. Jambo la pili ni kwamba ufufuo unatukumbusha ya kwamba kifo, Yesu Kristo alishinda kifo, na sisi pia tu washindi, tu washindi. Death has been conquered by Christ and we shall also conquer death with Christ.
Katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 anasema we are more than conquerors with Christ. Sisi ni zaidi ya washindi tukiwa ndani ya Kristo. Jambo la tatu ni kwamba ufufuo unatupatia nguvu ya kuweza kushuhudia Kristo. Ufufuo unatupa nguvu ya kuweza kumshuhudia Kristo. Tunaona kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba baada ya wanafunzi wake Yesu kushuhudia, maana wao wenyewe tukisoma katika maandiko walishuhudia Kristo, Yesu Kristo mwenyewe alipokufa na akafufuka na akawatokea na akazungumza na wao na wakaweza kumugusa Kristo, hata mwili wa Kristo kuthibitisha kwamba alifufuka kweli. Na baada ya hapo waliweza kwenda kuhubiri na nguvu mpya ya kwamba Yesu ambayo alisulubiwa amefufuka na sisi wenyewe tu washahidi. Kwa hivyo wakati huu ambao tunaposherekea wakati wa kufufuka kwake Yesu, siku ya Pasaka ambayo ni siku ya kufufuka kwake, sasa Yesu hayuko kaburi tena, bali amefufuka. Na kwa waamini wale wote wanaoamini wanasema ya kwamba hata na sisi tumepewa nguvu hizo, tumepewa nguvu hizo. Ufufuo inatukumbusha jinsi sakramenti yale ambayo tunapokea kwa kanisa kama ya kwamba inapeana maana, na ndiyo sababu tunasema ya kwamba tunapopokea mkate ule, tunapopokea divai ile, inatukumbusha habari ya Kristo aliyekufa na kufufuka. Kwa hivyo wakati tunapopokea tunapata nguvu mpya. Wakati tunapopokea yanatukumbusha yale yaliyotendeka katika msalaba, yanatupa uhusiano ulio wa karibu, tukijua, tukikumbuka matendo ya Kristo, tukikumbuka kwamba hata na sisi tunapopitia mateso katika maisha haya ambayo tunapitia, na ninajua ya kwamba kila mmoja anapitia shida wakati huu ambao ni wakati mgumu wa corona, wakati ambapo tuko katika third wave ambao inasemekana ni mbaya zaidi kuliko first and second waves. Lakini wakati ambapo tukiwa na Kristo, wakati ambapo Yesu amefufuka, tunajua ya kwamba tunapata nguvu hizo ya kuweza kushinda majaribu hayo. Wakati ambapo wengine wetu tumefungiwa kazi, wakati ambapo wengine wetu tunapitia hali ya shida ya magonjwa yale ambayo yanatufinyilia, wakati huu wa ufufuo tunapata matumaini ya kwamba Yesu aliyeshinda kifo na akafufuka na akapaa kwenda mbinguni na ametuachia imani hiyo, na sisi pia tutashinda majaribu na matatizo yale ambayo tunapitia. Jambo lingine ni kwamba ufufuo unatupatia matumaini. Yesu anatupa matumaini. Kumbuka habari hii ya katika kitabu hiki cha Luka ambaye Yesu alikutana na watu wawili, wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaelekea Emmaus, ambao walikuwa wanazungumzia habari ya Yesu. Kumbe hawakujua ya kwamba yule ambaye alikutana na wao, wanazungumza na wao ni huyo Yesu. Wakaanza kumshuhudia, kwani wewe ni mgeni katika Yerusalemu hii, haujui habari ya Yesu aliyekufa na yeye alikuwa nabii na yeye alikuwa ametusaidia. Nakumbuka waliweza kuandamana na Yesu, wakaenda mpaka wakafika katika kijiji ile ya Emmaus, wakakaa na wakala, na Biblia inasema walipomega mkate pamoja, wakala mkate pamoja na Yesu, macho yao yaliweza kufumbuliwa, na waliweza kufunguliwa. Na baada ya hapo Yesu akatoweka kulingana na maandiko, na akasema, wakaanza kusema kumbe Yesu amekuwa pamoja nasi, kumbe huyu ambaye tumekutana naye njiani, sisi tulikuwa nafikiria tu ni mgeni, lakini ni Yesu. Nataka kusema hivi, nataka kusema ya kwamba unajua, mara nyingi watu wanayumba yumba huko na huko, kumbe hawajui ya kwamba Yesu yuko. Maana anasema ya kwamba hata Ijapokuwa alikufa, lakini matendo yake bado yuko hai, lakini bado anatawala, kama vile maandiko ambayo tunaenda kusoma hivi mbele inavyoonyesha. Jambo lingine, kwa hivyo wakawa na matumaini. Walipoguswa na Yesu, walipomega mkate, waliweza kuwa na matumaini. Wakati huu ambaye Kristo amefufuka, tuwe na matumaini kama Wakristo. Wakati huu ambao Kristo ameshinda kifo, naye ametuahidi ya kwamba hata sisi ni washindi, ijapokuwa tunapitia hali ya magonjwa, ijapokuwa tunapitia hali ya shida nyingi, ijapokuwa tunafinyika kwa njia moja ama nyingine, ijapokuwa tumekosa matumaini, nasema kwamba Yesu ametupatia matumaini wakati huu ambao amefufuka. Jambo lingine ni kwamba ufufuo unatupatia uhakikisho ya kwamba Kristo anaishi na pia anatawala. Kristo anaishi na pia anatawala. Kumbuka alipowatokea wanafunzi wake, na Tomaso hakuwa pamoja nao, na Tomaso kwa wakati mwingine akaja, na Yesu alijua jinsi Tomaso alipokuwa na mashaka moyoni mwake, na Yesu akamwambia Tomaso, gusa mwili wangu, gusa alama ya msumari, angalia jinsi alama ya mikuki katika ubavu wangu. Na Tomaso alipoona hivyo akapiga magoti na akasema, Mungu wangu na Baba yangu. Na anasema, angalia sasa unaamini kwa sababu umenigusa, sasa unaamini kwa sababu unaniona. Do you know, hata katika maisha haya tunayoishi kuna Wakristo wengi ambayo hawaamini Kristo, japokuwa wameona matendo yake, japokuwa wameona miujiza ya Mungu, japokuwa wao ni washirika wa kanisa, japokuwa wao wanajua Mungu, lakini wanakuwa na moyo wa kutoamini. Nataka kusema ya kwamba Kristo wakati alipokufa na kufufuka, sasa tuko na matumaini ya kwamba Yesu anatawala, ya kwamba Yesu ameshinda kifo, ya kwamba tuna msaidizi, ya kwamba tuna Mungu anayoishi milele. Na sasa swali ni kwamba je, wewe waamini? Unaweza kumwamini huyu Mungu? Katika ufufuo tunaona kwamba tumepata nguvu. God's power that brought Jesus back from death is available to us so that we can also live for him in this evil world. Yaani Yesu Kristo, nguvu za Mungu, nguvu za Yesu ambaye zilimleta, zilimfufua Yesu katika wakati alipokufa, inapatikana kwa kila mwamini, inapatikana kwangu, inapatikana kwako, inapatikana kwa baba, inapatikana kwa mama, inapatikana kwa mtoto, inapatikana kwa yoyote yule, yoyote yule anayemwamini, yoyote yule anayemfanya kwamba kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Jambo la mwisho ni kwamba unaweza kuwa na wewe pia umekufa katika kuamini kwako, lakini wakati huu ambao Yesu amefufuka, anaweza kukufufua ile imani yako iliyokufa, mambo yale ambayo yamedidimia kwako. Na ndiposa Mungu akamwambia Ezekieli, tazama mifupa hizi mikavu, tabiria hizi mifupa mikavu. Na alipotabiria yakaishi mara tena, na akaambia haya mifupa ni mifano ya wana wa Israeli waliokufa katika matendo yao, lakini sasa wanafufuliwa tena iwapo wataamini tena, iwapo watamrudia Mungu tena. Yaweza kuwa na wewe pia katika maisha yako, katika kuamini kwako, kuna mambo yale ambayo yamekufa kwako, kuna mambo yale ambayo yamedidimia katika maisha yako ya imani. Nataka kusema ya kwamba wakati huu ambao Kristo amefufuka, yanaweza kufufuliwa tena mienendo yaliyokufa, uimbaji uliokufa, maombi yaliyokufa ama kudidimia katika maisha yako ya Kristo, wakati huu yanaweza kufufuliwa tena, maana Yesu alipofufuka akatupa matumaini, akatupa matumaini na nguvu na uwezo. Nataka kumaliza kwa kusema kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 25 inasema, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live even after dying. Yaani inasema ya kwamba mimi ndimi ufufuo Mimi ndimi ufufuo wa ukweli, yeyote anayeamini atajapokufa anaishi. Kwa hivyo tunapomwamini Yesu, matatizo yanapokuja na hata maisha yetu yatakapoisha katika maisha haya, na tuitwe na Bwana Yesu. Paulo katika Filipi 1:21 anasema, nikifa nitafurahi kwa sababu nitaenda kuwa na Bwana na kazi yangu yatakuwa yamekamilika katika hapa duniani. Lakini Bwana akinijalia pia niishi, nitashukuru Mungu, maana nitaendelea kuhubiri injili hii ya Kristo. Je, siku yako ya mwisho ikifika wakati huu, matendo yako yakoje? Maisha yako yakoje mbele za Mungu wakati huu ambao mfalme ambaye ni Yesu mwenyewe alikufa na akafufuka? Je, wewe uko tayari kufufuliwa matendo yaliyokufa? Je, wewe uko tayari kumwamini huyu Mungu aliyeshinda kifo, aliyeshinda majaribu? Hata yale majaribu unayopitia ni madogo, hayajafikia yale ambayo Kristo amepata. So je, hiyo ndio swali. Je, wewe wakati huu matendo yako yakoje? Yakoje? Maisha yako yakoje? Lakini anasema mimi ndimi ufufuo wa kweli, anayeniamini ajapokufa anaishi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.